Hebu muangalie jirani yako. Look at your neighbor. Look at your neighbors and say hi to him or her. Look at your neighbor. What's the problem? Look at your neighbor. Yes. Mwambie habari yako. Habari za asubuhi. Ama unaogopa kuna harufu sio sawa? Angalau kidogo utoe zile kidogo, si ndio? Wala usipoongea sana kuna hali tofauti. Basi tunamshukuru Mungu kutupa nafasi asubuhi hii. Tuwe na maombi tena ya siku ya pili. Kesho nitakuwa na maombi mengine tena, Bwana akinipa nguvu. Na leo somo linasema uaminifu. Nini? Uaminifu. Hebu niangalie vizuri. Uaminifu. Uaminifu. Je, wewe ni mwaminifu? Biblia inasema ukiwa mwaminifu kwa mambo madogo atakufanya mwaminifu kwa mambo makubwa. Je, wewe umwaminifu? Hebu muulize jirani yako kama ni mwaminifu. Mwangalie tu vizuri, akichezesha macho kuna shida. Akichezesha macho kuna shida. Muulize, wewe ni mwaminifu kweli? Mbona wewe unaogopa? Leo kuna watu hapa leo watalia leo. Wewe ni mwaminifu? Biblia inasema kuwa mwaminifu hata nini? Hata kifo. Sasa ngoja tuone leo kama wewe kweli ni mwaminifu. Soma Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 10. Jana nilisoma waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza na aya ya 2, na sura moja tu. Lakini leo nasoma Ufunuo sura ya 2 na aya ngapi? Aya 10. Inasema, usiogope mambo yatakayokupata, tazama huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Bwana asifiwe. Sasa swala la uaminifu leo ni dogo sana kwa watu wengi. Swala la uaminifu leo ni dogo sana. Yaani watu sio waaminifu. Wako hata wachungaji sio waaminifu, wako manabii wanaosema manabii sio waaminifu, wanaosema ni Wakristo sio waaminifu, lakini pia wako walio waaminifu, na walio waaminifu ni wachache, ni wachache. Hapa leo, kesho mnaanza mitihani. Si ni kweli kesho mnaanza mitihani? Wangapi wanajua Mwakenye? Okay, amfahamu. Nilipokuwa Kenya chuoni walikuwa wanasema wanatumia Mwakenye. Yaani, naomba hii karatasi yako. Alafu utanisaidia saa hapa kidogo nione muda. Anaandika majibu yake yote hapa kwenye mtihani, hapa kwenye karatasi. Anaificha huko. Umenielewa vizuri? Samahani nimeelewa. Hivi nimeeleweka vizuri? Amesoma, amesema amesoma na tena ni Mkristo. Anaandika kwa karatasi. Si labda alipewa mtihani ama alifanyaje, anaandika kwa karatasi. Yesu, mnatumia lugha gani? Alafu hako ndicho kanampatia majibu, anagerezea kwenye mtihani. Huyo ni mwaminifu, sio mwaminifu?
Huyo ni mwaminifu, sio mwaminifu? Huyo ni mwaminifu, sio mwaminifu? Mbona hamuisemi kwa sauti kubwa? Ama mmejiandaa kwa hiyo? Na ukikamatwa utasema, Mungu nisamee na mwalimu nisamee. Lakini leo mimi nakwambia uwe mwaminifu hata bora upate kilicho kidogo cha kwako cha halali ambacho utajisifu nacho kuliko kupata kilicho kikubwa kinachotokana na uongo. Nilitumiwa message na rafiki yangu mmoja, anasema walikuwa kwenye mtihani, tena ni mtumishi wa Mungu, sawa sawa, eh? Akaingia na makaratasi yake, makaratasi kabisa ya majibu. Anaandika huku anaangalia mwalimu, maana alipoingia kwenye mtihani alikuwa anaona nyota, nyota tu, nyota. Ilikuwa ni tabu ya Yakobo. Wangapi wanafahamu tabu ya Yakobo? Shida tupu. Sasa wakasema hata mtumishi wa Mungu naye anatumia makaratasi, anaibia, anagerezea. Huyo sio mwaminifu. Huyo sio mwaminifu. Na alikamatwa. Tena ni mhubiri wa Injili. Na wako wengi wanafanya hivyo. Wengine sio waaminifu katika mahusiano, wengine sio waaminifu katika masomo, wengine sio waaminifu kazini, ni mafisadi na wala rushwa, sio waaminifu. Wengine hata wako ambao wanaambia, wako hata walimu, sijajua hapa ama kwingine, wanasema ukinipa kidogo na mimi nitakupea. Unanielewa vizuri? Huyo sio mwaminifu, mkatae kama ukoma. Bwana asifiwe sana. Anakwambia, wewe mimi nimekupenda, sasa wewe fanya tu, mimi nitafanya vile ufaulu. Huyo sio mwaminifu, huyo ni pepo, mkemee kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mkemee. Leo ama leo nimeongea mahali pake. Mbona mpo mmenuna sana leo? Eti. Huyo sio mwaminifu. Awe ni nani ama ana cheo gani, huyo sio mwaminifu, anakupoteza. Akusaidii hata kama ni rafiki yako, huyo sio mwaminifu, anakupoteza. Anakupoteza. Simamia unachokiamini kuwa ni cha kweli na kwamba Mungu atakupigania, utashinda. Kama ulikuwa umejiandaa vizuri, Bwana atakupigania, utashinda. Huwa napenda kutolea mfano kwa mfano taifa la Kenya, nyinyi wote ni Wakristo. Wao 90%, niseme 98 ama 95 ni Wakristo. Lakini unajua ikija kwenye swala la rushwa na ufisadi, they are leading in East Africa. Even in fact, even in Africa. Kwa rushwa na ufisadi. Lakini wana jina linaitwa jina la nini? Jina la Kikristo. Anaitwa Emanueli, anaitwa nani? Anaitwa Johni, anaitwa jina lolote la Kikristo. Kumbe ana jina lililo hai ndani ya moyo wake, ameoza, sio mwaminifu. He or she is not a faithful. Akiwekwa kwenye ofisi ya umma, hey, mshahara wake, haya niseme hapa Tanzania mshahara wako milioni 1, lakini baada ya mwaka mmoja ana nyumba pale, ana nyumba kila mkoa, kila mahali. Ukimfanyia audit ya mshahara wake, hata akienda kuomba mkopo hawezi kupata hiyo pesa. Unamuuliza chanzo cha mapato yake ni wapi?
Kumbe ni fisadi, ni mla rushwa. Akiambiwa project ya milioni 10 anaweka milioni ngapi? 50. Mfano natolea. Kuna mwaka jana, si mwaka juzi, waziri wa nchi, waziri mkuu alienda mahali fulani akakuta kachoo si ka ofisi cha mlinzi kama hapo nje. Ni kadogo tu. Eti wakasema wale waliotengeneza wametumia 10 milioni. Na waliofanya hivyo wana jina la Kikristo. Sio kwamba Ukristo ni mbaya, lakini watu sio waaminifu. Bwana anatafuta watu walio waaminifu. Bwana asifiwe sana. Anatafuta watu walio waaminifu hata kwa mambo madogo. Biblia inasema ukiwa mwaminifu kwa mambo madogo, atakufanya kuwa mwaminifu kwa mambo mangapi? Makubwa. Kwa hiyo hata wewe unapoenda kwenye mitihani kesho ama si lini, nenda ukiwa mwaminifu na kidogo ulicho nacho. Mwambie mwenzako, nenda ukiwa mwaminifu. Mwangalie vizuri, mbona unaogopa? Mwambie kabisa, nenda ukiwa mwaminifu kwa Bwana. Nenda na kwenye mitihani ukiwa mwaminifu. Nenda hivyo hivyo na utafanikiwa. Leo nadhani nimegonga point kidogo eti. Maana mimi najua kwa sheria za hapa ukishindwa, ukikutwa na kakaratasi umeenda hivyo. Umeenda hivyo. Daniel na wenzake kwenye Daniel sura ile ya kwanza, walipoenda kwenye kile chuo kikuu cha Babeli Wakaldayo, walikuwa waaminifu. Bwana asifiwe sana. Walikuwa ni waaminifu, hawakukubali kudanganywa hata na yule afisa mkuu kabisa wa chuo. Wakasema, we are standing firm, faithful till death. Tena hata ndoto ilipotafsiriwa, Daniel wale wenzake wakasema, mfalme, hey, kama ni hivyo sisi tutamwabudu Mungu wapi? Wa mbinguni. We are ready for anything, but we want to worship you. Siogope, ndivyo nilivyo mimi. Bwana asifiwe sana. Mbona hapa mimi sijahubiri na nachangamka tu kidogo. Kuwa mwaminifu. Usikubali kijana yoyote kuchezea mwili wako. Be faithful. Bwana asifiwe sana. Be faithful till death. Kuwa mwaminifu. Bwana anataka watu waaminifu watakaosema kweli jinsi ilivyo, watakaoitaja dhambi kwa jina lake bila kupepesa macho hivi hivi. Bwana asifiwe sana. Sio kuyumbayumba tu, ha. Stand firm for the truth. Speak the truth no matter what, even if you die. Kwani hii dunia, kwa mfano, ukipata vitu vyote alafu roho yako chafu, unapata faida gani? Unapata faida gani? Hakuna unachokipata. Na hayo mapesa kama ambavyo niliwaambia jana, utayatumia kutibu mwili wako mpaka unaenda kaburini. You will not have peace. Hautokuwa na amani. Kwa hiyo Daniel na wenzake walikuwa faithful. Siri walikuwa ni moja, ni mbili, niliwaambia jana. Walikuwa na mahusiano mazuri na nani? Na Mungu. Ukitaka ufanikiwe, usimame imara katika imani, uwe mwaminifu. I tell you, I assure you this morning, kuwa na mahusiano mazuri na Mungu muumba wako. Huyo peke yake anatosha. Zaburi ya 46. Hata sasa wewe unaona una changamoto, una mzigo mzito, unasema itakuwaje kesho naanza mitihani, sijajiandaa vizuri. Kimbilia.
Kwa Yesu sasa. Just run to Jesus. Bwana asifiwe sana. Kimbilia kwa Yesu. Wewe nenda tu kwa Yesu. Mwambie sasa Yesu, mimi unajua ni mtoto wako. Nimesoma, nimehudhuria darasani, lakini sasa naenda kufanya mitihani. Nimefanya sehemu yangu na nina masaa machache na ratiba inaonyesha ni ngumu. Nipe nguvu sasa. Yesu atakusaidia. Maana ndiyo maana mimi nimeamua kwa siku hizi kadhaa kuja hapa kukutia moyo kwamba yuko Mungu wa mbinguni. Kama umeamua kuwa mwaminifu kweli kabisa, atakupigania, utashinda. Haleluya! Hauhitaji kwenda na kakaratasi, hauhitaji kudanganya na hauhitaji kudanganywa na mwalimu yoyote na mtu yoyote kwamba wewe, mimi nimekupenda, wewe nenda tu, ukifanya mitihani mimi nitajua vile nitafanya, utafaulu. Huyo ni shetani, mkimbie kwa jina la Yesu. Kimbie. Ama rafiki yako anakudanganya, oh, mimi tutakaa siti moja alafu mimi nitakusaidia kuandika mtihani. Mwambie wewe ni shetani. Wewe ni shetani. Tutakaa siti moja alafu wewe weka hapa, mimi naweka hapa, si ndio? Ama kwa mkono, taandika kwa mkono ABC nitazikumbuka. Mbona leo kama mmenikasirikia sana? Ama nimeongea penyewe eti, eh? Mimi nakupenda ndio maana nakwambia ukweli. Mpende anayekwambia ukweli. Mchukie anayekwambia uongo. Hata kama ukweli unauma, lakini unaponya. Bwana asifiwe sana. Ukweli unafanya nini? Unaponya, unasaidia, unakuweka huru. Unakuweka huru. Unakuweka huru ukweli. Ukweli unakuweka huru. Ukweli unakuweka huru. Kwa hivyo leo nawatia moyo marafiki zangu, kama Daniel na wenzake walivyosimama imara kabisa kwa imani wakawa waaminifu, na nyinyi kuweni waaminifu kwa Bwana. Kama Yusufu alivyokimbia dhambi ya uasherati, na nyinyi pia kuweni waaminifu, kuwa waaminifu kwa Bwana. Kama Esther alivyokuwa mwaminifu, na wewe pia kuwa mwaminifu. Leo hata Biblia ikiandikwa, ije leo Biblia iandikwe, wasema pale Excellent, iandikwe upya. Pale Excellent kulikuwa na mtu fulani alikuwa mwaminifu kweli kweli, na vitabu vya kumbukumbu kabisa vitashuka, vitasema huyu alikuwa ni mwaminifu. Mwili wake aliutunza kwa uaminifu, alitunza afya yake kwa uaminifu wote, alitunza ujana wake, hakuondoa Coca-Cola, kifuniko cha Coca-Cola. Yeye alikuwa ni mwaminifu kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Maana anatambua ya kwamba mwili wako ni hekalu takatifu, sio mahali pachafu, ni mahali ambapo Bwana anakaa. Na siku hii ninaenda kuomba, na kesho nitakuwa hapa tena asubuhi, sehemu ya tatu ya maombi. Tutaimba kaimbo kamoja, nina dakika kama ngapi hapa? Kama 3 4. Tabibu mkuu huyu. Wale mnaofahamu naomba mje hapa mbele muongoze. Tutaimba vizuri tabibu mkuu huyu. Tabibu mkuu huyu. Wale mnaofahamu wimbo naomba mje hapa. Tabibu mkuu. Si mko mnaofahamu? Naomba niwataje. Just come quick. Tabibu mkuu. Utafakari wimbo huu. Nataka Mungu afungue akili yako. Utafakari huu wimbo. Tabibu mkuu huyu.
Yesu mwenye huruma, tabibu mkuu huyu, 111. Yesu mwenye huruma. Wakati tunaimba wimbo huu, just muulize tu Mungu, mwambie tu Mungu ndani ya moyo wako, kama kuna kitu umekisahau, Mungu akukumbushe. Kwa hiyo tunaimba sasa, tunaimba sasa, tuimbe kwa furaha, pole pole, kwa dakika bado zipo tu za kutosha.
Tabibu mkuu, tabibu mkuu Yesu mwenye huruma, atuletaye faraja, Yesu Mwokozi wetu. Imbeni malaika, sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Mwana kondoo msifu, msifuni Mwokozi, hatia zote na dhambi huziondoa Yesu. Imbeni malaika, sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Hakuna jina jingine linalofaa sifa au kutufurahisha isipokuwa lake. Imbeni malaika, sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Naye atakapokuja na utukufu wake, tutafurahi milele kukaa kwake Bwana. Imbeni malaika,
Sifa
sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana.
jina ni la Yesu. Mshike mkono jirani yako, tunaenda kuomba. Bwana asifiwe.
Nakutakia heri kwenye mitihani. Mwangalie umwambie nakupenda na kutakia heri kwenye mitihani. Basi